Asante sana ndugu yangu Ruto. Ruto ni rafiki yangu sana, na ukiona nimekenyanga hapa kutoka Nairobi, nimekuja tu kusaidia Deputy President kulipa deni, lakini pia kumuinua ndugu yangu mbunge wa Kisese. Naibu wa Rais, kwa hafla tuko nayo hapa jana na leo, mimi nimejionea dunia mzuri sana. Dunia ina rotuba mzuri, mahali tu ukikaa hapo unasikia kuishi hapa. Na kwa sababu kule kwetu tushamba ni tudogo mno, nitawauliza hawa wangwana watukatie kidogo, hata sisi tusoshee hapa, eh? Tuweze kuwa na mahali ya kurudi hapa. Naona hapa mahindi iko, kila kitu iko, lakini ile ambayo imenipendeza zaidi ni umoja, kwa sababu kama jamii mnaweza ishi hapa jamii zote. Hata wakati ule ulikuwa unaitwa 2007 vile dunia ilichomeka ya Kenya na kwenu kukaa imara, ni kumaanisha nyinyi mna viongozi, na viongozi kwanza hawa wanaitwa elders, nimewatambua sana. Kwa hivyo jipigieni makofi, kwa sababu nyinyi ndio mnajua mnaishi Kenya kama Wakenya. Na mimi ombi langu ni kwamba Wakenya wale wengine wowote pahali walipo katika ulimwengu wa Kenya wapate hiyo mfano kwamba sisi wote tunafaa kutoshea hapa na hakuna adui ya mwingine, na ndugu yako ni jirani mwako, awe ni nani, awe ni kabila gani, huyo ndio ndugu yako na huyo ndio dada yako. Na mimi tukisonga na hiyo njia, tutasonga mahali kama nchi ya Kenya. Mimi kura nimetoka Nairobi, naakilisha kabila zote, na sura ya Nairobi ni sura ya Kenya. Na mimi hiyo ikitendeka kule kwingine, tutakuwa tunasonga mbele kama taifa. Mimi tu niseme kwamba tukiwa wana UDA kama chama, ni tujue kwamba Mungu alituonekania. Tulitoka mahali pembamba sana, kwa sababu tulipigana na Goliath na tulipigana na Uhuru akiwa kwa kiti na akiongezewa nguvu ya mkumbo wa upinzani, na Mungu akasema mtapita kwa barabara kembamba na mtafika. Basi hapo tumefika, tuseme ni kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na hiyo boma yetu tusikubali isabaratike, hiyo nyumba tuishikilie, na tukiwa na rais anayoitwa William Samoei Ruto, yeye ni kijana amekuwa kwa serikali nyingi, na kwa hivyo ako na experience ya kutosha, na wakiwa na naibu wa rais wote pamoja watapeleka hii basi ya UDA mpaka tutaona mwangaza pale mbele. Na mimi ningesema siasa mingi itulize, siasa mingi itulizwe. Hii ni wakati wa kujenga taifa, na nitasema tu kwa sababu vijana huenda saa nyingine wako na mbio kidogo, tulizeni mbio kwanza, tushikilie, tujenge taifa. Hawa wananchi waweke pesa mfukoni, na wakiweka pesa mfukoni tutaweza kuwa na urahisi wa kuambia watupatie kipindi kingine tukimaliza kipindi ya kwanza. Kwa hivyo sisi wote pamoja, sisi ni watu wa baba moja na William Samoei Ruto, tuweke pamoja boma, hata kama kuna tashwishi kidogo, turbulences will come down, na tutasonga mbele pamoja na tutafika. Nitamalizia hapo niseme mapenzi ya Wakenya ni kuona umoja, na umoja ukiwako tutashinda pamoja. Tukiwa hapa, ndugu yangu Ruto, mimi nakuambia, mimi nitaenda nyumbani, lakini nataka kurudi hapa tena na tena. Tafutia mimi ka space kidogo, nitoshe hapa. Asante sana.
Ama unasema bado uko na miaka unaweza tafutiwa bibi.